Jimmy Manzaka. Jimmy Manzaka, mambo?
Kama kawaida.
Mamelodi atatamba pande zote, aweze kutamba pande za Young Africans.
Yaani watambe kwao, hapa kwetu watambe. Walijifanya kama wana miguu mitatu, sijue nini, niliwaambia hakuna cha miguu mitatu, hakuna cha nini. Wachambuzi wote walichukulia kama hii mechi, yani Yanga zikatoka, lakini nawaambia kitu. Wachambuzi michongo watapata tabu sana. Yanga ni moto sio saizi yao. No Pacome, no Dr. Aucho, no yao yao. Lakini unaona mwenyewe na kule kwao, kule kule Sauza, sisi tunapalizia huko huko. Yaani kule kwao kama kwetu. Na sisi tumefurahi kwa siku ya leo kwa sababu tumepatia taifa. Ni taifa ya Tanzania tumepatia ukubwa. Nafikiri hata serikali ya Tanzania leo watu wote wa Tanzania wamefurahia kwa sababu walikuwa wanategemea kama Young Africans ni timu inaweza kula tano kwa Mamelodi Sundowns ama tukule ngapi. Sasa tulionyesha kama Yanga hii ni tishio. Hii Young Africans ingekuwa Kongo, watu wangeheshimu sana. Kutokana na Young Africans iko Tanzania na bia ana heshima kwao. Lakini yule mwenye walikuwa wanataka na yule mwenye walichukulia namba 1 wao mwenye ana miguu mitatu, sijui unanielewa. Leo huyu anafanyaje hapa? Na kwake kule draw yoyote ile ya moja moja, sisi tunatoka. Tulijilinda tu hapa sana tusiingize goli. Na unaona wachezaji wangu sio wanaifanya. So good chapeau kwa wachezaji wangu wote, good chapeau kwa wa bench la fundi wote na good chapeau kwa washabiki wote wa Young Africans. Walijitokeza leo na wanaonyesha motivation yao, twende tukamalizie mechi South Africa.
Unazungumzaje Mzize?
Clemence Mzize yo, mimi siwezi kaongelea Clemence Mzize vibaya kwa sababu unajua hii ni mechi ya pressure na ni timu mbili zilikuwa zinacheza. Unajua Mamelodi Sundowns na Young Africans ni kama pacha fulani. Lakini siwezi kaongelea mchezaji yote vibaya. Wachezaji wote wamejituma na kwa kufika draw unaona bench la ufundi, yani kila kitu ni fresh. Sisi tunasubiria twende South. South yote tunamalizia kila kitu. Ila nawaambia watu, njoo niwaambia kuna watu walikuwa wanaongea sijui Mamelodi Sundowns wanasajiliwa wachezaji wenye bilioni, wenye nini? Mpira sio bilioni, mpira ni kwenye pinchi bwana. No Pacome, no Aucho, no nani hakimu naona. Sasa wala wangekuwepo leo, wangekuwepo na ingekuwa uchovu wa kina Aziz Ki, mungiona leo.
Kuna watu mmewatetea?
Nani?
Kuna watu mmewatetea?
Kama nani?
Yaani hii sare ya leo ni usalamu kwa mtu?
Ya tunatetea nchi. Sisi tunatetea nchi, hatujatetea mtu yoyote, tunatetea nchi ya Tanzania. Kwa sababu unajua mkishatoka timu mbili mnaenda nje. Sawa? Ile timu mbili kwa kuona unaona jinsi Yanga na Young Africans na Simba walienda kwenye walitoka kwenye, usifikiri kama watu wote walifurahia. Watu wote hawajafurahia timu mbili zitoke Tanzania. Sasa tulipasha kufanya kitu ngumu, tulete hii kombe Mama Samia ilichukua kwenye mkono wake. Sasa mmoja jana alianza kupasuka. Sasa mwanaume leo amepatia faida Tanzania nzima. Mwanaume ndio amecheza leo na hajakubali kufungwa kwa sababu na Yanga angefungwa leo, Simba alifungwa jana na Yanga angefungwa leo. Yaani pale unaonyesha kama hakuna mwanajeshi. Yaani hata mtu yote anaweza kuja na anachukua nchi inaenda. Sasa Yanga ameonyesha kama tuko na mabaharia hapa, Baka iko pale kwenye usipime. Sijui unaelewa? Yaani leo Yanga angefunga, kila timu yoyote ile Afrika wangekuwa wanaona tunaweza kuja Tanzania na tunachukua, lakini Yanga ameonyesha kama tumefanya vitu vikubwa. Sijui unanionyesha. Yeah, ni kitu kama hicho. Asante sana.